Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo bado tupo katika kuendeleza silsila ya darasa zetu ambazo zinahusiana na swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo kurasa nambari 17. Kuna swala hii ya Mtume Muhammad. Al-Imamu Sha'rani anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika Bwana Mtume Muhammad anasema, man qalaha, mtu yoyote atakayesoma swala hii, basi raani fi manamihi, mtu huyo ataniona katika usingizi wake. Waraani yawmal qiyamati, na pia mtu huyo ataniona mimi siku ya Kiyama. Mtume akasema waman raani yawmal qiyamati, na mtu yoyote atakayeniona mimi siku ya Kiyama, basi mtu huyo ataingia katika uombezi wangu. Na akasema na mtu yoyote atakayeingia katika uombezi wangu siku ya Kiyama, basi harrama Allahu jasadahu ala nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamharamisha mwili wake kuingia motoni. Ukisoma swala hii ya Mtume mara moja tu, basi utamuona Mtume katika usingizi wako. Lakini pia na Mtume akasema waraani yaumal qiyama, na mtu huyo ataniona mimi siku ya Kiyama. Waman raani yaumal qiyama, na mtu yoyote atakayeniona mimi siku ya Kiyama, basi atakuwa katika uombezi wangu. Na mtu yoyote atakayekuwa katika uombezi wangu, basi harrama Allahu jasadahu ala nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili wake kuingia motoni. Swala yenyewe ni hii, isome mara moja tu. Asema Allahumma salli ala ruhi Sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Ni hiyo tu swala Mtume mara moja. Allahumma salli ala ruhi Sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia tena, Allahumma salli ala ruhi Sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Swala hii ya Mtume Muhammad ukiisoma mara moja tu, basi fadhila zake ni hizo. Usiache kusoma swala hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutie katika kundi la watu hawa ambao watakuja kuombewa na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam kupitia swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.